Kwanza kabisa nisisitize kwamba adhimisho la Jubilei ya 2025 ni fursa ya kanisa lote, ni mwito wa kuishi neema ya imani tuliyozawadiwa kama Wakristo. Kwa hiyo tunamtolea Mungu shukrani kwa zawadi ya wokovu aliyotuzawadia kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Na tunapofanya hivyo tunajinoa kujiweka vizuri zaidi katika kuishi imani hiyo na wito wetu wa kumshuhudia Kristo, wa kumtangaza Kristo kwa watu wa zama hizi. Na sisi kama mapadre wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam tukitambua kwamba kila kikundi cha waamini kina fursa ya kuishi au kushiriki maadhimisho ya Jubilei ya 2025, kuendana na wito na uwakfu wetu kama wapakwa mafuta, tumejipatia siku tatu ambapo tumekutana, tumesali pamoja, tumeabudu Ekaristi Takatifu, tumesikiliza mada mbalimbali na pia tumepokea maswali na kupata majibu ya maswali mbalimbali. Kwa namna fulani unaweza kusema hii ni faraga kwa mapadri wote wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam wanaomwadhimisha na kumtukuza Kristu, kuhani mkuu, Bwana na Mwokozi wao. Tunafanya hivi ili tutimize mambo mawili. Kwanza kabisa tujibainishe kama wana kanisa. Lakini pia tunafanya hivi ili tutekeleze vizuri zaidi jukumu letu la kuwasindikiza na kuwasaidia waamini tunaowahudumia katika safari ya Jubilei hii ya 2025.